Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa mzuri wa kurejea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea katika michuano mbalimbali ya soka ambayo imekuwa ikiendelea kutimua vumbi barani kwetu au nchini kwetu hapa Tanzania, tumeshuhudia Simba ikiendelea kufanya vyema kabisa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mpaka sasa wao katika hatua ya makundi baada ya kuzitafuta alama za kutosha za kuwafanya wao waendelee na hatua hii ya robo finali kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea ni kurejea kwa mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji pendwa, lakini pia alikuwa ni mchezaji machachari aliyekuwa ndani ya kikosi cha Simba na kuweza kutimkia Al Hilal ya nchini Misri kwa ajili ya kuendelea kuitafuta karata yake kwa upande wa soka. Tunajua maisha ya michezo ni maisha ya kutembea na maisha ya kumove katika timu moja kwenda timu nyingine. Jose Miquissone ameweka wazi mahitaji ya kurejea katika kikosi cha Simba baada ya kusema wazi kwamba mkataba wake unafika mwisho na Al Hilal katika msimu huu, na huenda usajili wa dirisha kubwa tukamuona ndani ya kikosi cha Simba, kwa maana ameweka wazi na kusema kwamba mkataba wake ulikuwa ukimdai na kumtaji kwamba atakapotaka kurejea nchini Tanzania, timu ambayo itabidi haichezee kwa miaka 4 basi ni kikosi cha wanasimba cha Msimbazi. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba mahitaji yake ya kurejea katika kikosi chake cha awali amekuwa ni makubwa, kwa maana ameangalia mahitaji ya kikosi, lakini pia mazungumzo ambayo wameweza kumpigia kama uongozi wa Simba na kumhitaji na kumuomba aweze kurejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na amezungumza kwamba mwisho wa msimu huu mkataba wake utafika mwisho na huenda tukamshuhudia tena ndani ya kikosi cha Msimbazi. Akatuma tu salamu za kutana akamwambia, mwambieni alivaa jezi yangu namba 11, basi mwenyewe narejea kuhakikisha naichukua namba yangu na kuendelea kufanya vitu ambavyo niliweza kuifanya kwenye misimu mitatu iliyopita. Ikumbukwe Jose Miquissone alikuwa na wasaa mzuri, lakini pia alikuwa na wakati mzuri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ameweza kufanya mambo makubwa katika kikosi hichi. Mchezaji yote au mpenzi na mshabiki wa soka hapa nchini na anaweza kujua kitu ambacho Jose Miquissone alikuwa anakifanya katika dimba la Benjamin Mkapa. Sio dimba la Benjamin Mkapa tu, bali madimba ambayo Yanga Simba walikuwa wakiendelea kuzitafuta alama tatu. Jose Miquissone alikuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa hiyo kurejea kwa Jose Miquissone, mimi naona kwamba kutakuwa kunawapa nguvu, lakini pia unawapa aweni kikosi cha Simba katika hatua ya ushambuliaji, kwa maana ukiwa na mtu kama Saido Ntibazonkiza, lakini pia ukiwa na mtu kama Clatous Chota Chama na ukaongeza nguvu ya Jose Miquissone, basi utakuwa unaona namna gani unakuwa umetengeneza kikosi ambacho kina uwezo wa kuweka mipira ya sharp, lakini pia mipira mingi ambayo inaweza kuwa ni magoli, kwa maana ukiwa unaangalia uwezo wa watu wote hawa watatu imekuwa ni falsafa nzuri. Kwa maana mpaka sasa Simba utagundua kwamba hatakuwa wana mtu kama Saido, lakini pia wana mtu kama Chama, lakini watatu umekuwa ni changamoto. Mara utamkuta yupo Sakho, mara yupo Kibu Denis, mara yupo Moses Phiri, lakini wamekuwa wakishindwa kupata mtu ambaye ataweza kufiti namba hiyo kama muhusika. Kwa hiyo kurejea kwa Jose Miquissone katika kikosi cha Simba kutakuwa ni faida kubwa zaidi, lakini pia kutakuwa ni advantage kwao, kwa maana kurejea kwake kutakuwa ni kama hazina. Sababu ni mchezaji mwenye package, tunasema ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, lakini pia ana uwezo wa kudrive, lakini pia ana uwezo wa kupoza mashambulizi pale timu inapokuwa inahitaji, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kukupatia matokeo muda wowote. Kwa hiyo sisi kama kikosi cha Simba wanaamini kwamba kurejea kwa mchezaji huyo kutakuwa kuna faida, lakini pia kutasolve tatizo ambalo huenda benchi la ufundi imeweza kuliona na kuhitaji kumrejesha tena katika mikono ya wanasimba kusudi aendelee kukichafua tena katika dimba hilo ambalo ameweza kufanya mambo makubwa kama kabla hajaondoka. Kwa hiyo mpaka sasa taarifa ambazo zimeendelea kuwa hewani ni kwamba Jose Miquissone huenda tena katika usajili wa dirisha kubwa tukamuona ndani ya Msimbazi baada ya kumalizana na magwiji wa Misri. Hapa nikiwazungumzia Al Hilal, ambapo aliweza kuondoka baada ya kutoka Simba na kuweza kurejea katika nchi hiyo kwa ajili ya maandalizi ya kujiunga na kikosi hicho, na ameweza kufanya mambo makubwa akiwa na Al Hilal, lakini pia bado anahitaji kuhakikisha anapata nafasi ya kuendelea kuonesha kile kitu ambacho alikuwa nacho. Kama mchezaji tunajua kuzunguka ndio jadi yao, lakini pia unapoona sehemu moja imekukataa basi unarejea sehemu ambayo unaamini utaenda kufanya vizuri kusudi kuendelea kuweka status ya jina lako, lakini pia kuendelea kuongeza thamani ambayo unaamini itakuwa inakupatia kile kitu ambacho unakitaka wewe kama mchezaji. Kwa hiyo mpaka sasa Kikosi cha Simba kinaitarajia saini ya alikuwa mchezaji wao, hapa nikimzungumzia Jose Luis Miquissone ambaye atajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenye msimu huu wa dirisha, usajili wa dirisha kubwa, kusudi haweze kuja kutia nguvu ambayo wanaamini itakuwa na faida kwao kama kikosi, lakini pia kama timu wataweza kufanya vyema. Hayo ndio maoni yangu kwako wewe. Nini unahisi itakuwa ni changamoto ambayo amekutana na Jose Miquissone mpaka kutamani tena kurejea katika wekundu wa Msimbazi? Kwa maana tumejua uwezo wake, lakini pia tunaamini ataenda kufanya vizuri. Wewe unaaminije kwamba huenda kurejea kwa Miquissone kutakuwa ni faida kwa kikosi cha Simba au kutakuwa ni changamoto kwa kikosi cha Simba, kwa maana Simba wamekuwa wakipata madhaifu katika engo mbalimbali? Nini maoni yako wewe? Lakini pia nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, tunakuomba bonyeza neno subscribe hapo chini kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Nguse Brand. Nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Michezo ndio point ya msingi katika chaneli hii pendwa. Asanteni.